Okay, sasa tunakamilisha. Utakumbuka msikilizaji, kulikuwa kuna hatua ambayo hii hatua tunaona rafiki yetu Agness alikuwa ameipiga na kuweza kufanya maamuzi ambayo yeye binafsi anaamini kabisa kwamba maamuzi ambayo ameyafanya ni maamuzi sahihi na hajashawishiwa na mtu. Hii ni baada ya mwenye kutafakari na kuona kwamba kuna nafasi inaweza nikampa mtu huyu ambaye kiukweli nilikuwa natambua kwamba ni mtu mwenye upendo na mimi naweza nikaamini inawezekana kwamba shetani alimpitia, kwa sababu hajawahi kuwa mtu mbaya, alikuwa mtu mzuri sana. Kwa hiyo ndivyo ambavyo anampa nafasi na ndivyo ambavyo taratibu za ndoa zinafanyika. Ehe. Na Agness anasema taratibu za ndoa zilikwenda vyema na kila kitu anasema kwamba kilikuwa kiko chema. Agness anavyotueleza anasema siku ziliposonga na taratibu zote kufanyika, basi anasema Agness aliingia kanisani na kuweza kufunga ndoa. Alifunga ndoa na mwanaume ambaye anaitwa Sam, mwanaume ambaye aliweza kurudi na kumwambia nimekosa, naomba unisamee. Nilikuwa nimerogwa mimi, ndio maana nikawa vile, lakini wewe ndio mwanamke wa maisha yangu, wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Na Agness anasema hata Sam katika kutekeleza hilo, nyakati zote alikuwa ni mwanaume mwenye furaha sana, kwamba alipoteza furaha katika maisha yake, lakini sasa hivi furaha yake imerejea, sasa ana amani ndani ya moyo na vingi vinakwenda vizuri. Anasema tulipofunga ndoa kanisani, hii ndoa ilikuwa halali, ni ndoa ambayo ilipata baraka na tukaapa pale mpaka kifo kitakapotutenganisha. Anasema honeymoon ilikuwa ni nzuri kabisa, tulifurahi kwa pamoja, mengi ambayo tuliweza kushare kwa pamoja. Sasa sisi ni wanandoa, ni wanandoa tena ndoa takatifu kanisani. Niliona furaha yangu imetimilizwa na Sam kwa mara nyingine tena. Agness ndivyo anavyosema, na anasema basi maisha ndio hivyo yalianza, na Sam mwenzangu alikuwa na watoto ambao watoto aliwapata kwa yule mke wake ambaye alikuwa ni wa kwanza, ambaye sasa hivi tunazungumza kwamba ni marehemu. Kwa hiyo kuna makubaliano ambayo tulikubaliana na watoto hawa, nami nikawa ninawalea. Kwa hiyo nikawa nimemwacha mdogo wangu na huyu ambaye ni mkubwa, ambaye yeye akawa yuko na mdogo wake pale, lakini mimi nikawa nipo naishi na mwanaume wangu, mume wangu Sam. Nikawa naishi mimi, mtoto wangu John ambaye mara kwa mara alikuwa anaenda kwa ndugu zake kule ambao ni wadogo zangu, lakini watoto wake pia tukawa nao, na ni hapa hapa Dar es Salaam. Lakini mimi niliendelea kufanya kazi nikiwa mchangamfu, nikiwa mwenye furaha kwamba sasa mateso na adha zote katika safari ya maisha yangu zimekomea pale. Kuna maisha mapya yenye furaha, kwamba baada ya kupita kwenye changamoto sasa ni muda wa kuweza kurelax na kufurahia maisha ya ndoa. Katika safari ya maisha ya ndoa uliweza kupita muda kidogo, ulifika mpaka miezi 8, tukiwa ni watu wenye furaha, tukiwa ni watu tunaona kipato chetu ambacho tunakipata na kuweza kujipanga kwa ajili ya maendeleo kwa namna moja ama nyingine, na nikiwa naamini kabisa kwamba Sam ni mtu sahihi katika maisha yangu, na kwa sababu nimeapa mpaka kifo, nikasema hakika safari yangu mpaka mwisho nitadumu nikiwa na Sam. Sikuwa na mashaka wala hofu yoyote, yani wala kuwaza baya lolote kwa kweli, kwa hali ambayo tulikuwa nayo mimi pamoja na Sam. Nakumbuka Agness anasema siku moja ulikuwa ni muda wa kwenda kulala usiku. Anasema simu ya Sam iliita, na sio mara ya kwanza simu ya Sam kuita au kupokea, lakini niliona kama ni simu ambayo sio kawaida. Baada ya kuweza kuipokea kama akiwa ni mtu mwenye mashaka kidogo, nikamwambia kuna tatizo lolote? Akaniambia hamna tatizo lolote. Ilipita hiyo, lakini nilizidi kuona kuna mabadiliko kwa upande wa simu ya Sam ambaye awali alikuwa anaiachacha, lakini baadaye hakuwa anaiachacha tena. Ni simu ambayo yani akawa yuko nayo mkononi mara kwa mara.
Na ndio hivyo, mwaka ulikuwa hujaisha, mwaka ulikuwa hujaisha. Hii hali nikawa naiona. Nilimuuliza kama kuna tatizo lolote ni vyema tukashare pamoja, sisi ni wanandoa. Akaniambia ni kweli, na kunawezaje kukawa na tatizo lolote alafu mimi nikashindwa kushare na wewe? Siwezi kufanya hivyo. Kama kuna kitu ambacho ni muhimu na ukifahamu au unakitilia mashaka, lazima mimi nitoe ufafanuzi. Kwani kuna tatizo lolote? Kuna kitu chochote hakipo sawa? Nikaambia hamna. Hamna, nimekuuliza tu. Kwa vile ambavyo nilikuwa naona simu inaweza ikaita akaenda kuongea nayo nje. Sasa sijui ni simu ya deal, na kama ni deal kama la kazi, kwani mimi akinieleza mbona mimi najua mambo ya kazi? Ni kitu gani hicho? Lakini huyo mtu nikana kwa namna moja ama nyingine alikuwa akimsumbua sana. Lakini mimi sikupay attention sana. Hiyo haikunisumbua sana. Zaidi zaidi siku zilizidi kusonga mbele, nami kama mwanamke, kama mke wa mtu, nikiendelea kutimiza majukumu yangu kama kawaida. Kienda zangu kazini, kurudi, kuhakikisha kila kitu kiko sawa kama mama mwenye familia. Siku zilizidi kusogea na Samu hivyo hivyo akiwa anaonekana yuko busy na matumizi ya simu yake. Na pia simu zake ameweka ma password ambayo siku moja nilimwambia mimi ni mkeo na changu chako chako changu, kama ambavyo mimi nakuwa na uhuru na wewe katika matumizi ya simu, kwa nini unaweka password na unabadilisha tele ambayo naijua unabadilisha na nashindwa hata kuangalia simu yako? Alisema tukiingiliana kwenye mambo ya simu tutaharibu mahusiano yetu. Nikamwambia sisi sote ni waaminifu, kwa nini simu uhisi kama inaweza ikawa na sababu ya kuweza kuharibu mahusiano kama ni mtu ambaye huna jambo lolote? Alisema sina jambo lolote, lakini ni kulinda mahusiano. Unajua hizi simu mtu anaweza kukutumia message tu au mimi kazini kwako mtu anaweza kukutumia tu message na mimi nikaja nikaiona nikasikia kupanic sana, nikakasirika. Mwisho wa siku tukaanza magomvi. Kumbe ni vitu tu vya kijinga kijinga. Sasa kwa nini tuyape nafasi hayo? Alinifafanulia na mimi nikamuelewa, nikamwambia kama ni hivyo basi sawa. Siku zilizidi kusogea nami nikazidi kumuelewa Sam katika vile anavyonieleza, na akaniambia una sababu ya kuwa na mashaka na mimi. Yaani mimi umri huu nianze kuhangaika, nihangaike nini? Nihangaike nini? Nihangaike kumpata nani? Kati mwanamke wa maisha yangu nimekwisha kumpata, ambaye niko naye, nikilala naamka nipo naye, nikirudi kazini namkuta ameniandalia chakula, ananipa chochote ninachokitaka. Mimi nitakuwa ni mwanaume wa ajabu sana. Tena nitakuwa ni mwanaume wa ajabu sana. Nini nihangaike nini? Una sababu ya kupata mawazo. Niamini mimi, naamini kama umepata mume ambaye hana sababu ya kuhangaika na watu wengine, ila ni wewe tu. Ndivyo ambavyo alikuwa akiniahidi na kunitoa mashaka ambayo nilikuwa nayo katika hali ya kibinadamu. Siku zilisonga. Siku moja nilikuwa niko off. Kama kawaida kule nakofanya kazi kunakuwa na off za hapa na pale. Nilikuwa niko tu nyumbani. Sam alikuwa ameenda kwenye majukumu yake na shughuli zake kama kawaida. Lakini nilipigiwa simu na mwenzangu kule kazini. Akaniambia Agness, nikaambia ehe, vipi? Tukasalimiana. Yeye alikuwa pia yuko zamu yake kazini, yani anaenda kazini. Akaniambia kuna kitu nikikwambia unaweza hata usiamini ukashtuka. Nikaambia kitu gani? Akaniambia kuna mambo yanaendelea, mambo ya ajabu mazito hata hujui. Nikaambia mambo gani bwana, niambie. Mimi nikajua ni mambo ya kazini huko. Mambo ya kazini tena, unajua mambo ya kazini, mambo ya kuongea ongea hivi hivi, fulani kafanyaje hivyo, fulani sijui kamatwa, sijui anafanyaje fanyaje, sijui anapiga dili, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa namwambia vitu gani mwenzangu? Akaniambia vitu vingi. Basi ni baadaye nikamwambia unajua sasa hivi niko busy, basi hata nakuwa mzito mzito na kufuatilia. Nitoke huko nije nimwahi mume wangu, sijui nimpikie. Akacheka sana. Yaani akacheka kicheko cha kinafiki. Nikamwambia vipi kicheko hicho, mbona unacheka hivyo? Akaniambia umenifurahisha kwamba yani uko busy na ndoa mwenzetu, yani ndoa ndio umepata wewe. Yani hamna mwenye ndoa mwingine ila wewe. Kwa hiyo hata siku hizi yani hata kukutana na marafiki hamna, uko busy na ndoa. Basi akaniambia hizo ndoa gazipogo tu. Yani hizo gazipo tu. Unajikibize.
Nikamwambia bwana niambie kitu gani? Akasema usipanic. Lakini nikaambia sasa ni panic nini? Kwani mimi ni mtu wa kupanic? Akasema inategemea unasikia kitu gani. Kuna mambo mengine unaweza usipanic, lakini kuna mengine ukapanic. Mimi nakwambia kwa sababu watu wanakuficha. Na mimi unanijua aga simfichagi mtu. Na ni kweli dada aga, yani ni mtu wa kuongea ongea, yani anapenda sana kuongea ongea. Anaweza hata ukimwambia kitu akakwambia sitasema, lakini anda kusema, yani tunamjua hivyo. Na waga si mtu wa kumshirikisha shirikisha jambo. Yani ukimshirikisha jambo lako atalala nalo siku mbili tu, siku tatu amesha eleza umma, jamani kuna hiki na hiki na hiki. Kwa nikaambia niambie. Akaniambia kuna mfanyakazi mwenzetu ambaye tuko naye pale tunafanya naye kazi. Akamtaja jina. Akaniambia na kuzunguka mwenzio. Nikaambia unamaanisha nini? Akasema watu wamemkuta na mme wako. Kaambia mme wangu? Na yule msichana nikamtaja jina. Hiyo kitu haipo. Akasema, akaniambia shauri yako ndio nakwambia hivyo. Wewe hujui. Sema sio tena, sio anakuzunguka, wana mahusiano. Wana mahusiano wenzako mara kwa mara mida ya jioni wanakutana huko. Naona badilishana namba hivyo hivyo. Mambo ya kuja kuja huko akabadilishana namba. Nikaambia hamna bwana. Sasa mwezi kufanya mambo ya kama hayo. Kwanza hana hizo tabia. Hana hizo tabia, na kwa kipi alichokuwa nacho yule, yani ahangaike naye. Akaniambia shauri yako. Hivi unadhani mwanaume utasema ana nini? Yaani wewe unamwangalia msichana ukasema kwamba anampenda yule ana nini? Yeye ndio anajua kwa nini anampenda. Kwa hiyo uko busy na ndoa na yeye yuko huko nakwambia anahangaika na wanawake. Nikamwambia unamaanisha yani unachozungumza ni ukweli? Kwa sababu anaongeaga vitu lakini waga ni vile ambavyo anavijua. Akaniambia lini nikakudanganya bwana? Lini nikakudanganya? Mimi ndo nakwambia wenzako wote wanajua. Wote wanajua na haya mahusiano hayajaanza jana wala juzi. Ni mahusiano, yani mahusiano yenyewe. Na ninapopata taarifa kuna kipindi dada alipata ujauzito. Akatoa. Yote haya anabaki nashangaa wewe. Kwa sababu mimi naenda zangu kazini na huyu msichana niko naye kazini, tunaongea, tunapiga story vizuri. Haya mahusiano yalianza lini? Na miongoni mwa watu ambao walishiriki kwenye harusi. Yani nikamwambia wewe, ina maana mimi nakaa sehemu ambayo mambo yangu yanazungumzwa mimi sijui. Akaniambia ndio hivyo nakwambia. Yaani sasa hivi ninavyozungumza ndio mambo ya, yani mambo ndio yenyewe, yani mambo ndio yako vizuri. Yani nilihisi kama kudanganywa, yani huyu anataka tukuchota akili yangu. Nikaambia poa, akaniambia haya haya, kwa heri. Tuliagana hivyo. Lakini nikajiuliza, nikaamua kumpigia simu na rafiki yangu ambaye niko naye karibu zaidi. Yeye si mtu wa maneno maneno kama yule. Na nikamwambia inawezekana kuna jambo linaendelea linalonihusu mimi, uniambie. Wewe ni rafiki yangu lakini kama ndugu yangu. Kweli unanificha mambo kama haya ya kuhusu maisha yangu? Akaniambia Agness, umeshasema ni maisha yako. Mimi naweza nikakwambia nini kuhusu nini? Siwezi kukwambia chochote mimi. Huyo ni mume wako. Ingekuwa ni kabla, kama ambavyo nilikuwa nakushauri kabla, ingesaidia. Hata leo nikikwambia kwamba natembea na fulani, nasaidia nini? Ingesaidia, itabadilisha nini? Kwa sababu ni mume wako. Utakumbuka hata kabla ya kwenda kanisani nilikwambia kwa nini unaolewa na mwanaume huyu. Uliniambia unampenda na unaamini ndio Mungu akakuandalia. Sasa mimi naongea nini? Nikamwambia ina maana ni kweli kwamba mume wangu anatembea na fulani, nikamtaja jina. Akasema tena sio jana wala juzi. Mume wako, na sio huyo tu, mume wako kawatongoza watu kibao hapa kazini. Kila mwanamke anamtaka yeye. Kila mwanamke anamuona mzuri yeye. Watu mpaka wanakuonea huruma. Lakini mimi rafiki yako ndio kwanza kukuonea huruma. Wanaume wa namna hii hafai. Aliyekutelekeza akakujeruhi hafai. Na mwanaume hivi hawezi kubadilika, hiyo ni roho yake iko ndani yake. Haoni tabu kumsumbua mwanamke hata kulia, lakini ni mharibifu tu. Asa leo hii ndo kwanza hata mwaka huo haujaisha. Ni nini unaanza?
Hiyo miaka 6 inakuwaje? Hiyo ndoa inakuwa ni moto au ni nini? Nilimwambia ni kweli unavyoniambia, kweli anatembea naye. Akaniambia mimi bwana, mimi sijui. Kikweli niliumia na kuanza kulia, nililia sana kwa uchungu. Nikasema kumbe kuna mambo ambayo yanaendelea mimi siyajui. Kwa nini nitende hivi? Kwa nini nitende hivi? Kwa kweli nilishindwa kujizuia, nilimpigia simu na kumwambia na mazungumzo na wewe, naomba wahi kurudi. Na anaongea tu vizuri, sawa mke wangu, basi tarudi. Umenimisi na nini na nini, ndo ananiambia hivyo. Nikamwambia njoo tuje tuzungumze. Alipokuja nilimwanzia mbali, nikamuuliza ni lini umeanza mahusiano, nikamtajia yule msichana. Kama alishtuka kidogo. Nilimwambia hivi kweli unatembea na mtu ambaye nafanya naye kazi, uliwaza sitajua? Akaniambia mbona ni yeye ndo alinitongoza, yani kwamba yeye ndo msichana alimtongoza. Akaniambia amenisumbua sana, nilishindwa tu kukwambia, lakini mimi sijampenda yule msichana na sina mahusiano naye, ila yeye alinitongoza. Yani ndo anazungumza maneno kama hayo na akamcrush, akasema kuna mwanamke gani pale hivi, watu wanapenda sana kuharibu ndoa za watu. Kuna mwanamke gani pale mimi naweza nikawa naye? Wanawake gani wale? Yani kwamba mimi eti nihangaike nikuache mke wangu mrembo nihangaike na wale wa kazi gani? Ndivyo alivyo niambia. Akaniambia yani watu ni wachonganisha, wapendi. Yule msichana amenisumbua, na sio huyo mmoja tu, hata nikikuonyesha message zao tena nilifuta, sema tu nilifuta. Wananisumbua, wananisumbua, huyu ananiomba hiki, huyu ananiambia hiki, huyu ananiambia hiki, wengine mpaka wakuzungumziwa vizuri, na mimi roho inaniuma, sema sipendi kukuchonganisha na marafiki zako, ndio maana nanyamaza. Lakini nashangaa sana haya mambo haya marafiki zako wameyatoa wapi? Na aliwaponda kweli. Lakini mimi nikasema ila jamani, haje rafiki yangu aniambie vile. Nikamwambia kweli kweli Samu, hamna kitu kinachoendelea. Akaniambia yani naanzaje, yani nini naanzaje kwa mwanamke yupi kwa mfano, yani yupi pale? Akaanza kumponda mwanamke yule, miguu imeifanyaje hivi na hivi na hivi, umri ule hajaolewa, ina maana hata mna mtu ambaye amewahi kutamani hata siku moja awe naye. Mimi naweza nikahangaika na mwanamke wa namna ile. Alimponda sana. Basi mimi nikaamua kunyamaza na akanibembeleza. Unajua katika mahusiano ya ndoa watu wakishaona mnaelewana wanaanza kuleta shida, kuanza kuleta maneno. Lakini mwisho wa siku haya maneno hatutakiwi tuyape nafasi, kwa sababu yanaenda kutuharibia ndoa yetu. Wewe nisikilize mimi. Marafiki zako wote wanafiki, hauna rafiki hata mmoja mwenye mapenzi ya dhati. Wote wanafiki wale. Wote wanafiki. Kweli mimi nilimsikiliza mume wangu, maana ndio mume wangu. Nikasema marafiki zangu basi sio watu wazuri. Hata nilipoenda kazini nilienda nikiwa nimeuchuna kweli, yani sitaki story na mtu. Yule dada aliweza kunipa umbea, ambaye ndo aliweza kunipa taarifa hizi za mwanzo, akaniambia mwenzangu, huyo ni mumeo. Hata kama akitembea na wasichana ofisi nzima ni mumeo, utafanyaje sasa? Ndo aibu yako hiyo, yani ndo aibu yako. Watu wanakutazama umeolewa na mwanaume wa ajabu. Ni kweli ana muonekano mzuri, lakini ana tabia chafu. Nilimwambia we tena nisikusikie. Kutwa nzima mnakaa mnajipendekeza kwa mume wangu, mnakaa mnamtumia ma message. Nimeshajua dhamira yenu, mnachotaka ili niweze kuharibikiwa na ndoa yangu. Kwa taarifa yako, mimi ni mwanamke mwelevu na nitazidi kupambana na ndoa yangu, na hakuna mtu anaweza akaharibu ndoa yangu. Na kama ndio mipango yenu, mmefeli. Ndivyo ambavyo tuliweza kushambuliana na huyu dada. Na hii yote ni kwa sababu kuna maneno mume wangu aliniambia kuhusu marafiki kwamba sio watu wazuri, ndio wa kwanza kuharibu ndoa. Sasa na mimi ndio hivyo, nampenda mume wangu, namsikiliza na sikutaka kusikia habari zozote zile. Lakini kumbe jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Ni kweli mume wangu alikuwa anatembea na huyo msichana, yuko na mahusiano naye, na ni kweli kwamba mume wangu ni kitongozi, kwa sababu akawa anaita mwanaume penda penda, yani yeye mwanaume yani mwanamke yoyote tu ana approach yoyote tu, ndio ilikuwa sifa na ndivyo alivyokuwa anaitwa kwa majina hayo. Ndio iliniuma sana. Lakini pia sio huko tu, hata kule ambako alikuwa anafanya kazi.
Yani mwanamke yote awe ni mteja, awe ni nani, awe ni nani, hilo ndio lilikuwa pungufu lake kubwa. Lakini ninapomwambia anakataa, anakataa kabisa. Lakini hiyo hali ilizidi kunipa mashaka, kwa sababu sasa najua tena sio habari za kuambiwa kwamba mume wangu ni kitongozi tongozi, yani asipite mwanamke mbele. Kuna muda kaamua kutafuta mdada wa kazi kutokana na kazi za hapa na pale kuwa nyingi, na mimi nikawa tu namsikilizia, kama ndo tabia zake basi tutaona. Na kweli mfanyakazi wa kwanza aliondoka bila hata kuniambia chochote, na baadaye nikaja kuonana naye akaniambia nisingeweza kukaa pale, tayari mume wako alishaanza kunisumbua. Kwa hiyo likawa ni kama jaribu langu. Nikamleta msichana mwingine, nikamwambia na nikamtahadharisha, nikamwambia sisi ni wanandoa na chochote ambacho mwenzangu anakufanyia mimi kama mama wa familia niambie, usifanye makosa, yani katika hali ya kumkumbusha kama binti. Lakini ndio hivyo, wasichana wako tofauti. Hata maonyo nikamwambia siku sitaki ujinga kwenye nyumba yangu, lakini ndio hivyo, anamuona kwamba ni mtu ambaye anaweza akamsaidia. Kwa hiyo kuna wasichana wengine akawa anatembea nao anafanikiwa, lakini baadaye anasema mke wangu mfukuze, huyu ni msichana mbaya sana, tena mchonganishi, yeye ndo alikuwa ananisumbua huyu, ukiondoka na anaanza kuja siku kunifanya yani hivyo. Ulikuwa ni kama msiba kwangu. Yani para picha una mwanaume ambaye ana sifa mbaya mtaani, kazini, yani ana sifa mbaya, hata unaogopa kuongozana na rafiki, anatongoza marafiki wale ambao yani wapo wana misimamo, anaenda nao, yani anaenda nao. Tunagombana kila siku, kila siku tunagombana. Nikaenda kutoa mpaka taarifa, nikaita mchungaji, nikahangaika wazazi, lakini wapi, yani ilikuwa ni kama msiba kwangu. Tena raha ikawa ipo tena, ile ambayo nilikuwa nawaza kwamba raha naitafuta, kwamba hii ndo raha ya maisha yangu, haikudumu kwa muda mrefu. Mwanaume ambaye alikuwa kila mara anaumiza moyo wangu, kwa sababu mpaka watu wa karibu, yani mpaka watu wa karibu wengine unawahesabu kama ndugu, kama ndugu. Hata siku ambacho kitu kiliniuma zaidi, huyu mzee ambaye amenipa kazi alikuwa na binti yake. Mume wangu akawa anamsumbua. Sasa muonekano wa mume wangu na vile anavaa smart na vile anaongea, mtu anaamini. Kwa hiyo yule mzee akagundua kwamba mtoto wake amechanganyikiwa kwa ajili ya mume wangu. Aliniambia hapana, mimi siwezi kuvumilia mambo haya. Kwa hiyo nikazidi kugombana na watu wengi, magomvi yakawa na watu wengi kwa sababu ya mume wangu. Yani ni mtu kitongozi. Ah, huyu mama ndo yule mume wake kitongozi. Yani hata njiani akipita wasichana yani akuita na mlusi. Yani mwanaume wa design hiyo, yani kama kuna shida nayo. Kwa kweli ilikuwa ni tabu kwangu, yani ilikuwa ni tabu na mateso kwangu. Rafiki yangu siku moja akasema, sasa mwanaume wa namna hii unadhani kuna afya hapo? Unavyodhani kuna afya hapo? Yani yeye yoyote tu mwanamke twende. Vipi huko anakoenda huko kwenye mastarehe vipi? Kwa kweli ilikuwa ni changamoto. Lakini siku moja akaniambia, yani mimi nilitegemea atakuwa na furaha, mwanamke kila siku unanisumbua, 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 sina raha hata kuwa na raha. Na hapo ndipo ambapo alikuwa ameshaanza akaharudi kabisa nyumbani. Arudi nyumbani sasa, asirudi hata siku mbili. Sasa najiuliza, furaha ambayo nilikuwa naitafuta ni ipi? Kwamba nipate mwanaume ambaye anajutia yale ambayo aliweza kuyatenda, ambayo sasa tumekuwa hatuko tena watoto. Tuangalie maisha mbele, tuangalie yaliyoko mbele yetu. Lakini kumbe mwenzangu yani bado, yani ndo kama na miaka 17. Yani ndo kama kijana mdogo. Mara zote mdogo wangu huyu mkubwa alikuwa ananiambia, yani Yaani fisi ni fisi tu, hawezi kubadilika. Yaani ni sawa sawa na mbwa ni mbwa, mbwa hawezi kuwa paka. Nikawa namwambia ndio hivyo sasa. Akasema tatizo wewe ukuona mbali. Kama mtu aliweza kukuacha katika nyakati hizo, kwani ulimpa nafasi tena? Yaani kosa ndilo lilianzia pale. Kwani ulimpa nafasi? Nikasema sasa tafanyaje? Utafanyaje sasa? Utafanyaje sasa? Ndio hivyo. Lakini kiukweli nilikuwa na nyakati ngumu sana. Lakini nilizidi kuvumilia, nilizidi kuvumilia. Na ndiko nikaanza sasa kwenda kwenye makanisa, kwenda kuomba kwa ajili ya ndoa yangu. Mdai shetani ameingia kwenye ndoa yangu, nataka kuvuruga ndoa yangu, niende kuomba. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kuomba, ndio huyu mwanaume akana niambia, yani ndio umeshajiingiza kwenye makanisa ya kilokole, yani mimi ndio unione kabisa hapa nyumbani. Yani nina miaka 2.5 kwenye ndoa ambayo ilikuwa ni kama miaka sijui 20 ya ndoa. Yani miaka mateso, mateso, yani kila siku linaibuka hili, linaibuka hili. Lakini kwenye makanisa ambayo nianza kwenda, wakazidi kuniambia ndoa inahitaji uvumilivu. Ndoa wewe unatakiwa umuombe mume wako. Usiishi tu hivi kama unaishi, lazima umuombe mume wako. Basi nikawa naendelea kuomba, nikawa naendelea kuomba kwa sababu kwa kipindi chochote tulikuwa bado hatujapata mtoto. Kwa hiyo tuna watoto ambao tupo nao, mimi na mtoto na yeye ana watoto tuko nao pale. Na mimi ndio kama ambaye nawatazama zaidi, maana yeye ndio hivyo. Starehe nyingi, mambo mengi. Kwa hiyo mzigo wote nikawa niko nao mimi. Kwa hiyo nikaendelea kwenda kwenye makanisa ya kilokole, makanisa haya naenda kusali, naenda kusali, naenda kusali. Siku moja mume wangu amerudi mume wangu nikamwona yupo kama amechoka choka. Nikaambia vipi? Yani kama amelegea legea. Tulikaa pamoja naye, nikamuuliza kuna tatizo gani, kuna shida gani katika mengi ambayo tuliweza kuzungumza naye. Akaniambia tu ni nasikia tu kuchoka. Basi siku ile ilipita, lakini siku iliyofuata akawa ni mtu mwili wake una joto sana, una joto sana. Na nikamwambia unajisikiaje? Akaniambia najisikia vibaya. Sio kwa najisikia vibaya, lakini alianza kuendesha. Yaani chooni anaendesha sana. Ghafla tu hiyo ninaona atapika pia. Kwa nikamchukua na kuweza kumpeleka hospitali. Nilifika hospitali wakasema na malaria kali, wakampumzisha, wakamwekea drip ya maji kwa ajili ya kuweza kumhudumia. Lakini wakamfanyia check up akasema ni malaria. Akapewa dawa tukarudi nyumbani. Tumerudi nyumbani katika kutumia zile dawa, anatumia zile dawa lakini bado akawa hajarecover. Ikapita mpaka wiki, yani bado hajawa vizuri. Lakini tena tukakaa tena hali ikachange, yani akapata malaria ile kali. Yani malaria yani ile kali yenyewe, yani mpaka hauwezi kufanya chochote. Tukamkimbiza hospitali. Karudi pale pale kwa daktari, akaenda akamfanyia vipimo na akasema hii malaria yake kali, lakini pia ana typhoid na akaniambia pia ana UTI. Sawa basi daktari akaanza kumfanyia huduma pale na wakamlaza pale. Mimi nikawa nipo tu nahangaika kwa ajili ya kumpelekea chakula na vitu kama hivyo, kumpelekea chakula na mambo kama hayo. Basi mambo yakawa hivyo, na hapo nazungumza imefika miaka 3 pale, ilikuwa imefika miaka 3. Maana baadaye mume wangu alianza kutokurudi nyumbani, anafanya hiki, anafanya hiki, yani vululu vululu, yani sasa yani ndoa imewaka moto, yani hakuna maelewano, yani yeye na zake, yeye na zake hivyo. Kwa hiyo yani mimi niko nahangaika tu na ndoa, hata kwenda makanisani nilikuwa naenda kwa sababu ya ndoa. Hakuna kilichokuwa kinanipeleka zaidi kanisani, yani majirani, ndoa. Mungu amrejeshe mume wangu awe mume bora. Mbona alikuwa mume bora ndani ya muda mfupi? Kwa hiyo yani niko naomba maombi hayo. Kwa hiyo ile hali ikamsumbua ikamsumbua, lakini baadaye akarecover na malaria tu, maisha kaendelea. Na hivyo hivyo usumbufu wake ukaendelea. Tumekaa tumekaa, ikapita muda. Muda ulipita tangu alivyoumwa vile, kaja kaumwa tena kama baada ya miezi 7 baadaye. Kaja kaumwa homa kali sana, yani ile kali yenyewe, tukampeleka hospitali, kaenda kulazwa. Lakini hii Ilikuwa kali zaidi kwa sababu yani ilikaa mwilini kwa muda mrefu akiwa yuko pale hospitali. Lakini siku hiyo nakumbuka nesi na daktari aliniita akasema njoo tuongee, kwa sababu nilipeleka pale pale. Akasema unajua mgonjwa anapofika na tunapomtibia matatizo mengi mengi, tunatamani pia kuweza kujua tatizo jingine zaidi ambalo linamsababisha mgonjwa au ina hali ambayo inajirudia rudia mara kwa mara. Na akasema mmewahi kupima pamoja vipimo ambavyo ni vipimo vikubwa? Nikamwambia vipimo vikubwa, akaniambia labda HIV. Nikamwambia ndio tulipima kwa sababu na miaka kama mitatu hivi na huko nyuma shapima. Akasema hapa hamjapima tena hapa katikati. Nikamwambia kwa kweli hapana, hajapima. Akaniambia basi ni vyema mtu anavyoumwa ni vyema kupima hali zote, kupima magonjwa yote. Nikamwambia haina shida daktari. Basi daktari nilivyomwambia hivyo akaniambia basi na wewe basi tuhitaji damu yako pia na wewe tuweze kukucheki. Nikamwambia haina shida daktari. Kweli mimi nikawa niko okay tu, alinichukua na damu na mimi ni baada ya mazungumzo ya muda mrefu pamoja naye, na mimi ndo nikamwambia hata mimi haina shida. Haina shida kwa sababu ni kweli sikuwa sijapima muda mrefu. Basi tukapimwa pale. Mume wangu yuko akiwa anaumwa, yuko anaendelea na matibabu, na mimi sikuwa na shida kucheki. Basi baadaye daktari akaja akanipa majibu na kuanza kunipa maelezo, na hayo maelezo tayari alishanipa katika ule ushauri wa mwanzo, hata inavyotokea sio kifo na nini na nini, lakini haya ni maneno tu mtu anaongea, na mimi nilikuwa najua hiyo shida haitakuwepo. Lakini daktari akaniambia, naona mgonjwa wako na tumeweza kupima, lakini hata wewe pia tumeweza kumpima, tumeweza kukupima, lakini kuna majibu hapa ambayo natamani kukupa. Akaniambia tumempima mwenzio na tumegundua ana shida. Nilishtuka sana. Akaniambia ana shida, tumemkuta ana ugonjwa. Nilishtuka sana. Nikasema vipi mimi? Yaani hapo nikashtuka nikalikali, na vipi mimi? Akaniambia tulia, wala hutakiwi kupaniki, tulia. Ndipo akanituliza na kunieleza mengi, na akaniambia hata wewe tulivyopima tumekuta una hiyo shida. Akaniambia mlipima kipindi kile, lakini kuna maisha ambayo mliyaishi hapa katikati. Mliishi hapa katikati. Miaka imepita mingapi? Nikamwambia mbona ni muda mchache? Akaniambia yes, muda mchache. Akaniambia unaweza ukapata hii shida kakaa kwa muda mrefu, lakini kama unapata, lakini unaendelea. Kwa mfano wewe unaendelea kuwa na mahusiano ya watu, unakutana na watu wengine wana hiyo shida, na hiyo shida, unakutana na mwingine ana hiyo shida na hiyo shida. Kwa hiyo unakuta taratibu tatizo linazidi kukua zaidi, tofauti na mtu mwingine ambaye anapata vinakuwa ni hivyo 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 ambavyo vinakuwa mwilini mwake, lakini yule ambaye anaendelea kuvitafuta na vingine na vingine inakuwa ni shida. Niambie, msiba mkubwa nilikuwa nao, sikuamini, yani nilihisi kuchanganyikiwa, nilipiga kelele, maelezo siwezi kueleza, lakini tayari hayo ndio majibu ya daktari. Kumbe mume wangu hata hali ya afya yake kuchange kurudi, kuchange kurudi ni shida hiyo. Na daktari akaniambia kwa nini iko hivyo, na kwa nini labda unahisi ni mapema zaidi, mbona tuliwahi pima na hiyo shida haikuwepo. Huyu ni ndugu yetu Agness ambaye haya ndio mapito aliyoyapitia. Sasa sisi tunatamani tufunge ukurasa kabisa, na leo ndo tunaufunga. Kifupi kabisa kwamba Agness ambaye anatusimulia simulizi hii yupo Agness na ameokoka, anampenda Yesu, anaendelea kumtumikia Mungu, lakini mume wake na Agness ambaye ni Sam alikwisha kufariki dunia, na Agness aliupata ugonjwa huu katika mazingira haya ambayo mwenyewe ametueleza. Ni mtu aliachana naye akarudi na kufanya taratibu zote za vipimo na akaamini kama ni mtu sahihi, wakaoana, lakini mwanaume ndo hivyo, kiguu na njia, kiguu na njia, na mwisho wa siku yakatokea haya yaliyotokea. Hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha, si ndio ino?
Yeah.
Ndo tumefunga ukurasa wetu.
Sawa.
Tumesimulia muda mrefu.
Kawaida.
Unajua ukisimulia muda mrefu unahisi kuchoka.
Kawaida. Wewe.
Yeah, Jehova.
Disemba hii, yani
Bwana, tumalize. Tumalize hilo, tumalize yani tumemaliza kiporo. Bwana.
hii ni kawaida, lakini ya nisemeje, ya
Ya mwezi wa 12.
kwanza mwezi wa 12, lakini pia either binti, mwanamke au mtoto wa kike, swala la kudelay delay ni kawaida. Yani ku take time, kuchukua muda hata kwa kitu kidogo.
Unaongea na mimi?
Experience ipo.
Bwana, unaona, kwa hiyo ndio hivyo jamani, tumefunga ukurasa. Naamini kuna mtu kajifunza.
Yeah.
Inawezekana sasa hivi kuna mtu ulishachana naye miaka hata 7 iliyopita. Mnakutana, alikuwa ananipendaga, sema aliniachaga bahati mbaya. Unaweza ukajifunza kitu hapo. Na kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Agness.
Kwa kweli.
Kwa hiyo Agness yupo na anaendelea kumngoja Mungu. Maana ameokoka na tunaamini hakuna linaloshindikana kwake. Lakini bado yuko na hii shida. Bado yuko na shida. Bado Agness ni mgonjwa. Kwa hiyo bado anaendelea kutafuta uso wa Mungu. Na maana amempokea na Mungu ni mwema.
Tuna shauku ya kuja kusikia kingine kutoka kwake. Sijui kama itawezekana. Eti tunaweza tukafanya hilo jambo. Yaani likitokea lolote pia tuna uwezo wa kuwajulisha wasikilizaji.
Yes, likitokea lolote. Na ndio maana waga tunawaambia hizi simulizi zinakuwepo za tofauti tofauti, tofauti tofauti.
Okay. Okay.
Kwa Agness ina hilo kabisa, maana hata mimi nilimuuliza mara mbili mbili. Umeenda kufanya check up? Akaniambia nifanya check up na huwa naomba nafanya check up, lakini nilishafunga ukurasa wa masuala ya mahusiano, nipo namtafuta Mungu wangu. Na anasema kwa sababu nimemuona Mungu akinivusha kwa mengine mengi, hata hili pia naamini atanivusha.
Okay.
Lakini tuna nafasi sisi kama jamii ya kuweza kujifunza. Masuala ya mahusiano ni ulimwengu mpana sana.
Zaidi ya sana.
Kwa hiyo kila kitu ambacho unapiga step katika swala la maamuzi kuhusu mahusiano, lazima ufikiri, una nafasi ya kuweza kujitafakari. Je, nalolifanya hili itatokea, ikitokea hivi, yani uwe na picha katika mahusiano ambayo unataka kuanza au uko nayo, uwe na picha huko mbele. Itakusaidia. Una boyfriend, una girlfriend, lakini ana kona nyingi. Yani wewe mwenyewe yani afu unasema atabadilika mbele ya safari bwana.
Yaani mambo mengi. Password mpaka kwenye picha, yani kwenye photo za simu.
Mpaka
Yeah, na password. Serious, yani
Hatari sana.
kuna mtu tunazungumza naye na password zake za fingerprint. Yani huwezi kubahatisha, yani hiyo huwezi hata kubahatisha, hata kujaribu huwezi.
Yani mpaka kwenye picha ma password.
Mpaka kwenye picha ameweka password. Yani kila engo akiingia, program zote za simu kuna password.
Jamani.
Na ana mchumba, ana mke. Safi kabisa, ana mke nyumbani, lakini password za nini?
Jamani. Basi hata kama mtu anaweka amwambie basi mwenzie.
Password yangu mimi hapa, labda usumbufu wa ofisini nini, Lakini ujue mimi ya kwangu bwana hii hapa.
Yani ili usimpe mtu mwenzako mashaka. Kwa sababu kama mtu huna mabaya, huna mawaa.
Password za nini?
Yani
Au labda uko bafuni simu inaita, unaanza kupata press, nani anapiga?
unatoka na mapovu, yani hadi mapovu usoni unatoka, simu yangu inaita. Hatari sana.
Watu wabadilike.
Yes, kuna nafasi ya kujifunza.
Yeah.
Na 17 2017.
Nipo na furaha kuwa nawe,
Praise Power Radio.
siwezi kujitenga mbali nawe. Praise Power Radio, siwezi kuiacha, mimi nabarikiwa nayo.